Siku kadhaa nyuma, mwigizaji wa filamu za kuchekesha hapa nchini na mzungumzia Ebitoke aliposti moja kati ya jumbe ambayo kidogo ilizua tafaruku kwa mashabiki zake ambao wanaomfuatilia kwa siku zote na ambao huwa wanafuatilia kazi zake ambazo huwa anazozifanya Ebitoke, ambapo ujumbe wake aliochapishwa ulikuwa unasema hivi: natuma message kwa familia yangu na posti kwenye mitandao yangu ya kijamii, mimi niko Mtwara, mkiona nimetekwa au nimepotea mjue nimeuliwa na Lola ambaye ni Frola akishirikiana na Lucas ambaye ndiye mume wake pamoja na kaka yake ambaye ni Kelvin, wakishirikiana na wafanyakazi wao ambao ni Yosia, Beni Gujo na Eva. Mashabiki zangu, mkiona sipo duniani mjue nimeuliwa na Lola, na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu na mama yangu, hivyo mnisaidie kupigania haki yangu. Mama yangu nakupenda sana wewe pamoja na ndugu zangu. Mama yangu, rafiki yangu Lola ndo kaniua kwa kujifanya ananisaidia, kumbe amenitupa kwenye shimo ambalo lipo kwenye bichi yake, au sio bana, ambayo nimekuwa nikiitangaza. Naombeni mnisaidie kupambania haki yangu. Aliandika hivyo Ebitoke kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Huo ujumbe kidogo ulizua tafrani kwa mashabiki zake ambao wanamfuatilia, au sio bana. So watu walikuwa wanajiuliza kunaendelea nini kwa Ebitoke. So leo hii bana, jeshi la polisi limetoa taarifa ambayo inasema, taarifa kwa umma. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 2025, mtu mmoja aitwaye Anastasia Mahatane mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Ebitoke, ambaye ni msanii wa comedy hapa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata na kijiji cha Msanga Mkuu wilaya ya Mtwara. Anastasia Mahatane alichapisha taarifa katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msanga Mkuu na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua. Kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka sana ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Anastasia Mahatane. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limebaini mambo yafuatayo: kwamba ndugu Anastasia Mahatane alifika mkoani Mtwara tangu mwezi Aprili mwaka 2025 na kufikia katika hoteli moja iliyopo Msanga Mkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana kabla ya maisha yake kumwendea vibaya huko alikokuwa. Kwamba tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 11 jioni jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilimkamata Anastasia Mahatane huko katika fukwe za Msanga Mkuu akiwa katika hali inaonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alivyokuwa ameeleza katika mitandao hiyo ya kijamii. Anastasia Xaveri Mahatane amefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matibabu. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawaomba ndugu na jamaa wa Anastasia Xaveri Mahatane maarufu kama Ebitoke kufika mkoa wa Mtwara kutoa msaada au kumchukua ndugu yao. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limetoa taarifa kwa umma juu ya mwigizaji huyo Ebitoke ambaye alisema kwamba ametekwa, lakini jeshi la polisi limetoa taarifa ambayo inasema kwamba Anastasia hajatekwa bali alionekana kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa na kufikishwa katika hospitali, na limewaomba ndugu zake wajitokeze kutoa ushirikiano na jeshi la polisi ili waweze kumchukua Anastasia maarufu kama Ebitoke. So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram pamoja na Facebook tunapatikana at Cawabe Media. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya update mbalimbali.